Shangwe ni kubwa kweli kweli.
Hey, mbona kama umepoa? Takurukisha mchaka mchaka hapa Irene. Ah, mimi nilitegemea you will come with high high pressure, high temper like I'm going to kumhoji Lina Yanga. Shabiki
Goli 6-0. Mashabiki kwanza mmepokeaje hasa kiwango ambacho wamekionyesha wachezaji waliosajiliwa?
I cannot elaborate it more, but the quality is very good. The quality is more interesting than anything. Kwa kweli leo nimefurahi. I have enjoyed. I can see the registration we have made. It's gonna make us to reach to our final destination and it's what we are willing, kwa sababu wiki ijayo, if I'm not mistaken, wiki hii tuna mechi na Al Ahly, so kwa mchezo wa huu wa leo tunaweza tukapima kwamba our team is in a good condition so that opponents Al Ahly.
Ahly unataka kuifananisha na Mashujaa?
Sio Mashujaa, but nikwambie kitu kimoja Irene, ni mechi ya kwanza lakini wachezaji ulio wasajili unaona wameclick. Ni kitu ambacho yani unajua kwenye usajili is like gambling, kuna kupata na kukosa. Mechi ya kwanza wachezaji wote ulio wasajili wana click. It's a very big destination we are waiting for. Kwa hiki kitu kinaweza kunipa marks za kujaji mechi inayokuja. Mimi ningekuwa na my heart could be in a bad mood kwa sababu ningejua kwamba mechi ijayo, I don't know, I will be hoping tutapata matokeo, we won't get results. But hii mechi imeni going to get results kwa opponent wetu.
Watani zenu jana wametoa sare dhidi ya, una lolote la kuambia?
Mimi yani, hebu nipige kwanza. Yani kuna muda nasema hii ni Simba oh it's not Simba. Yani it's like I'm dreaming. Niamsheni mara ya pili kwa sababu yani it's not Simba which I was thinking about like seven season have passed. Hii sio Simba bwana, kuna namna wako sawa. Kutoka sawa kwao ndo napenda. Mimi nikikutana nao ni wapige hata goli 10. It will be happy for me. I will be happy, my heart will be softened kwa kweli. Yani for this team Depu you have Okello. Okello ananyumbulika kama nanili
Unataka kusema mara saba mfululizo mnaenda kuwafunga.
Tunaenda kuwafunga. Sasa una mchezaji nimeshakwambia ananyumbulika kama nani, Okello ananyumbulika kama A E I O U. Haya, una Depu pale anakuwekea Spiderman. Ha? Anakuwekea kushangilia kwa Spiderman. What are you expecting in simple calculations? They are going to be scored on spot, my dear.
Unataka kusema sasa hivi vikombe vyote ambavyo mlifanikiwa kutoa
Here in Tanzania, speaking of Tanzania, we have no any opponent. There is no any opponent who can come and us and we sit down on the table and start to argue. There is no any team. Speaking of Tanzania, maybe going like otherwise there in Africa, outside our borders, but in Tanzania, watasubiri sana my dear.
Una lolote la kuambia mashabiki wa Simba?
Mimi waache kuleta wachezaji wa kike uwanjani. Maana hao ndo wanasababisha wachezaji wao wasiperform vizuri. But the situation they are passing through. Mimi cha kuwashauri wangepata mwekezaji ambaye is very serious, Simba ungeiona mbali sana.
Unataka kusema sasa hivi
Hawana mwekezaji wa pale, wanamcheza kamari. Pale wanamcheza dansi, wanamuogeleaji ajitupie iko na nili na content creator. Wa content creator inabidi muwe nyie Kishamba Media, Irene, director na ndio muwe, sio mo unajiposti huko baharini uje upate muda wa kuconcentrate uwekeze kwa mchezaji kwamba I should get a player who gonna make me to invest more in Simba. Huwezi kufikiria hivyo, huwezi kupinga namna hiyo my dear.
Unataka kusema changamoto kubwa ianzie kwa mwekezaji.
Mwekezaji, wakipata mwekezaji ambaye yuko serious and he knows what he's doing, watafika mbali.
Kituo kinachofuata anaweza kucheza dhidi ya Esperance kwenye mechi ya klabu bingwa.
Yo, maskini.
Kwa ambacho kimeonekana jana, pengine kinaleta taswira gani?
Yo, kilio kilio, yo mkama wange mbaja, yani watalia wale kilio cha kiaya. Unafikiri they are going to cry? Unafikiri kwa timu ile ambayo inanengeneka, umedraw na Mtibwa Sugar mechi zilizopita hizi mbili, ujawa na matokeo mazuri, unategemea Esperance Tunis anakuangalia? Mechi ya Mtibwa Sugar ilikuwa ya kuwa prove kwamba wamesajili wachezaji gani kwenye dirisha dogo, tunaweza kuwa opponent, ndo wanakutana na hivi, mna draw 1-1. Timu yenyewe ukiangalia Mtibwa Sugar.
Sijui ina nafasi ya ngapi. Sasa unafikiria hawapigi Esperance Tunis, tunaimba kilio kilio.
Kwa hiyo kusema msimu huu tuishuhudie Simba ikiitinga hatua ya robo finali.
Sema wale sijui wanakuwaga kama wachawi wachawi, unaweza ukaiona hivi hivi mbovu inaingia fainali, wapumbavu wale. Kweli mimi nakwambia ili yaani Simba unaweza ukaona wabovu hivyo hivyo, lakini ukashangaa vinaingia, yaani sijui kani wanaroga leta kiwango kibovu,
Unataka kusema inaweza ikapindua meza. Kiwango. Wanasema kwenye klabu bingwa huko ndo ambapo wamezoea wao. Kwa hiyo huenda wakafanya vibaya lakini wakaja kuwashangaza.
sijui waga ni uchawi pale, anatumikaga mchawi wa high professional, yaani yule ambaye amesoma ana PhD ana masters, alafu ana vitu vingine vya ziada ndo wanamtumiaga. Yaani hivi hivi mbovu, lakini unashangaa inaingia na nili robo finali. Lakini kiwango kibovu ndio nani, Mpanzu haeleweki. Huwezi kumchezesha Mpanzu kwenye timu kama ile ukategemea utamuona ubora wake.
Lakini Mpanzu si mlikuwa mnamtaka?
Tulikuwa tunamtaka nini wewe dada? Tengua ka mimi simjui.
Mpanzu mlikuwa mnamtaka bwana.
I don't know about Mpanzu.
Unazungumziaje usajili wa Allan Okello na Depu?
I've heard speak about them. They are good. Watu wananyumbulika, so I cannot add more about them. They are very perfect. They are good.
Lina, bado tupo kipindi cha usajili. Ukipewa nafasi ya mtu mmoja kutoka Simba Sport Club aelekee Young Africans, unamuona mchezaji gani akielekea?
Nitampa nafasi Morris Abraham. Because of yes, I will give that chance to Morris Abraham. Kwa sababu Morris Abraham kiwango chake hakionekani Simba kwa sababu ya timu anayoichezea. Huwezi kukutana na wachezaji ambao amcollide, amuonyeshani, ammatch, ukawa na kiwango kizuri. Kwa hiyo mimi on my opinion ningempa nafasi Morris Abraham.
Mimi nikushukuru sana.